Sawa sawa. Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imewateua madiwani wanawake wa viti maalum 12 kujaza nafasi wazi za madiwani katika halmashauri mbalimbali Tanzania bara. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Ramadhani Kailima amewaambia waandishi wa habari kuwa uteuzi huo umefanyika kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292.
Uteuzi huu umefanyika baada ya kupokea taarifa kutoka waziri mwenye dhamana serikali za mitaa, ambayo kwa mujibu wa kifungu namba 13 kifungu cha kwanza cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa alitaarifu tume uwepo wa nafasi hizo wazi. Viti maalum hivi vinapatikana kwa mujibu wa kifungu namba 86 kifungu kidogo cha tatu cha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo vyama vya siasa hutakiwa kuwasilisha orodha ya wanaowapendekeza kuwa madiwani wa viti maalum mwezi mmoja kabla ya siku ya uchaguzi. Vyama vyote vya siasa viliwasilisha orodha hiyo mwaka 2015. Kifungu namba 86A kifungu kidogo cha 8 cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa kinasema orodha hiyo ndiyo itakayotumika kujaza nafasi wazi ya viti maalum vya madiwani vinapotokea.
Madiwani wanawake wa viti maalum walioteuliwa ni kutoka halmashauri za Kilwa, Mwanga, Mbarali, Mvomero, Uyui na manispaa ya Ilala. Halmashauri nyingine ni za Nanyumbu, Meru, Hai, Siha na halmashauri ya mji wa Mbulu.
Kaimu mrajisi.